Kama ukiwa TID ndo lazima unapata hizi issue ndogo ndogo. Ingekuwa msanii mwingine yoyote, let me tell you something. Hizi vitu sijui TID ameondoka, hajalipa nini na nini, hivi vitu vinatokana kwa sababu TID yuko na Tala Waves, wanatoka kwenye matua ya retro, wanaenda Nairobi, anapiga show Mbeya na Diamond, anapiga show Arusha, anapiga show Dodoma. This is all becoming part of it. Na nasema kitu kimoja, Dodoma imeamka because TID was here. Umenielewa? Na hizi maneno maneno na jealousy zinakuja because umeona kuna retro tour, kuna Diamond, kuna TID anafanya vizuri, kuna jealousy. This is all a jealousy. Hii issue angekuwa amefanya msanii mwingine tu yoyote tu, msanii mdogo mdogo, isingefikia hapa. Unajua kwa nini imefikia hapa? Because they are dealing with international, a pull up guy TID. Ndio maana kila mtu bla bla bla, huyu nini, yaani wanataka tu kunichokonoa ili washushe brand. Sasa kwa uwezo wa Mungu, hii brand haishuki kwa maneno ya kijinga jinga. People prayed for this. Na nakwambiaje, sijawekwa tu hapa. Mashabiki ndio wameniweka hapa. Kipaji ndo kimeniweka hapa. You can just come there and say like, jamaa huyu sisi tunafanya hivi na hivi, tumshushe. Huwezi kunishusha.